Lushoto Plus, tupo katika stendi ya Lukozi. Kama unavyoona, wafanyabiashara wadogo wadogo wa matunda na mboga mboga wanalalamika hali kuwa ngumu kiuchumi kutokana na vitu kupanda bei. Mimi ni Salha Hoza wa Lushoto Plus.
Ni rahisi kutokana na wao wenyewe huko, kwa sababu wao wanaona wanajumua huko, labda na bei yao na huko tofauti na wanavyoenda kuchukua mtaji wao. Kwa kijana sio watu wanatuzidishia bei. Maana za mara kwanza tulikuwa tunanoga viazi bei rahisi. Lakini sasa viazi mpaka tunanunua 13,000 si 14 debe. Kwa hiyo mimi nahisi huko shambani kwa wanajumua nao wamezidishiwa bei, ni maana sisi wanatuzidishia. Kwa hiyo baba sio maisha nao umekuwa mgumu sana au ni vipi? Maisha yamepanda. Tunataka tununue vitu bei rahisi sana, lakini ndio maisha yako juu. Serikali iangalie tu sisi watu wa chini, watu waangalie sababu maisha yamekuwa magumu. Waangalie jinsi gani yoyote ya kufanya. Watu wale chini watu waangalie zaidi. Ili mradi maisha yawe chini, yaani maisha yawe tofauti na wengine. Sababu sasa hivi sisi watu wale wa chini tunazidi kwa hivyo, yani maisha yanazidi kuwa magumu, tunaumia sana. Afu hela tunagana sisi kwa sisi wenyewe, yani hela imekuwa tofauti. Kwa hiyo unakuta si tu kama anakuja ananunua mimi hapa, anakuja mwingine anaenda hela anatoa hapa na anapeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo hela inazunguka tu sisi kwa watu wa chini wale hivi hivi. Kwa hiyo serikali yenyewe iangalie, watu waangalie sisi watu wale chini kwa iweje, watu thamini watu wale chini. Mradi maisha yazidi kushuka. Kwa hiyo
Mitaji midogo midogo tunapata tu kwenye kama hivyo, umecheza kama kikundi au kikoba, ukapata tu ile hela kidogo, ukasema ngoja nifanyie kitu kama hiki, tena unafanya vile tena inakufa tena. Ikifa tena huna jinsi ya kufanya tena, inabidi unakaa tena nyumbani. Ukikaa nyumbani hata changamoto sasa unashindwa hata kununulia watoto chakula tena, yaani changamoto zinazidi kuwa nyingi. Hatujapata huu mchakato kwamba inafuatiliwaje. Kama tungepata mchakato tungefuatilia, kwa sababu tu vikundi vile tunavyo, ndio vya kujiwekeza vipo, lakini hivyo vya kukopa hivyo kama hivyo kwenye nani hatujawahi kuchukua.
Upande wa biashara ni ngumu sana, biashara haziendi. Unanunua karoti zinaoza, unanunua nyanya zinaoza, yani kwa ujumla tuna hali ngumu sana kwa kweli. Unaweza uende nyumbani hata unga watoto upate. Unakaa chini sasa, unafikiria, unasema utafanya nini? Mvua ya kwetu, jua la kwetu, yani hata familia tutatushinda kwa ajili ya hiyo hali ilivyo. Tunaingia saa 12 hapa. Tangu unamwaga kwamba unaenda kazini, ukifika kazini unarudi hivyo hivyo, huna kitu, yaani biashara inakuwa ngumu. Yaani naomba serikali ituwezeshe, maana hali ngumu sana, tufanye kazi
Watu wafanye kazi, maana umwambie na mitaji pia midogo, mtaji wenyewe kama ni mdogo, ukishakufa tayari huna kazi tena.
na mitaji midogo sana.
Biashara imekuwa ni ngumu, haitoki. Tukinunua mizigo haitoki. Viazi ndio vimepanda bei, maana ni kipindi cha kuotesha. Tunaambia tu kwamba ni kipindi chake cha kupanda bei. Natoka nyumbani saa 12 asubuhi, saa 12:30 nishafika kazini.
mpaka kuja hapa sokoni.
Mitaji hatuna, tunachukua mikopo ndio tupate mitaji. Ndio
Sababu ndio.
tunaomba serikali tupunguzie vitu bei. Kwa sababu vitu vilivyopanda bei hata vya dukani, ndio maana unaona hata huku kwenye biashara tunapata changamoto ya biashara, vitu havitoki kwa wakati.